Unconfirmed reports indicate that we have lost one of our famous TikTokers by the name Milly wa Doc. Guys, it is said that Milly wa Doc has passed on under mysterious circumstances. I don't know what happened. May her soul rest in eternal peace.
After madawa zimenitoka kwa kichwa, nimekuwa na so much pain. Whatever, enda afanyie mtu mwingine. Mliona ile example ilifanyika Kisii huko.
Mi sijui, nasikia ati amepass, ati hayuko.
Today we mourn not just the loss of a TikToker, but a young woman who was crying for help in the way she knew how. Milly wa Doc was a vibrant soul. Online, she made us laugh with her bubbly energy, her humor, and her storytelling. But behind the cameras, she was hurting. She was in pain, and for a long time, she hid it. In her own words, she spoke about her abuse. Her ex-husband, known as Doc, used to beat her not just physically but emotionally too. He would tear her down in private and play perfect in public. She tried to stay strong for the image, for the love, and for the hope that maybe things would change, but they didn't. Instead, the pain got worse, the depression got deeper, and although she smiled on camera, off camera she was slowly breaking. She opened up, she told a story, she begged for understanding, and many of us listened, but some didn't. Some mocked her, some blamed her, and some ignored the signs. And now she is gone. She is no more. Milly wa Doc didn't just die. She was drained, she was exhausted, she was a victim of emotional violence, of a silence of the society that doesn't protect women until it's too late. Let her story be a wake-up call for all women out there and for the society. If you are going through a abuse, speak up. If your friend is crying, check on her. If someone shares the pain online, and don't laugh, don't mock, just listen. Just listen. So, Milly wa Doc, we are sorry that the world failed you. You deserve healing, you deserve peace, and you deserve love. Rest well, Queen. We will not forget your voice. We will not forget your truth. So guys, thank you so much for watching. And next are the videos of the people of the our fellow TikTokers just talked about how Milly wa Doc came out just to speak what she was going through. But some people mocked her, some people didn't listen to her, some people trolled her, and now she is no more. So next are the videos. Thank you so much for watching. This is Beka 254. Kindly make sure you subscribe. Bye bye.
Milly wa Doc. What? No way guys, nimeona video yake tu juzi. No, si wa Jesus, Milly ule wa Doc. Hey. Na kwani siku hizi watu wana dating aje guys? At this point even if it is 30 guys, getting to 30 is a privilege. Guys, kwani siku hizi watu wana date aje? Wale mtu akifika 30 years guys, unaambia Mungu asante. Kama mimi niko nimetwanga naelekea 40. Naambia Mungu nimeona maisha. Guys, now what was wrong with that one? What? Guys, nilimwona tu juzi. Verified. I'm trying to do that. Guys, this is a joke, guys. Tell me it's a joke. Please. This is not true. Milly wa Doc. Because the last time she's posted was Nini? Was in May 22nd. Guys, I cannot see anything.
Guys, I cannot see anything, guys. I cannot see anything. The last time she posted was this. This was the last post. And it does not say anything. Guys, why was she even removing the pregnancy when she's married? Hi. I mean, hi. Guys, what wanakufa aje hivyo haraka? Guys, people are just dying from nowhere. Is it true? No, I've not confirmed it yet. Sija confirm. It's still unverified. It's still unverified reports. Hi. Why? Why mbona atoe mimba? Guys, why was she even nini? Was she even pregnant? Guys, in the first place. Because I cannot see if she's pregnant here. Because she doesn't look pregnant. Katomz, hebu panda hapo niambie. Katoms, panda hapo niambie. Mimi sipendangi ujinga. Nikienda niseme 411 huko hivyo nianze kuletwa ni shida na familia, utajua ujui. Katoms, tuma request. Ati hata wewe ni pregnant. Oh, nipe dakika moja. Gasia hii takataka. Mkunduthe. Unaniambia hata mimi niko pregnant. Nipe 1 minute. Guys, she was not even pregnant. Katoms, panda hapa. Sipendangi chai ya ujinga mimi, chai nusu nusu. Katoms, panda hapa nini? Panda, tuma request. Send a request. Ama ni ex wake umekuja ku revenge huku. Huyo ni ex wake amekuja ku revenge. Amekuja ku revenge. Huyo ni ex amekuja kuniletea chai.
Mi sijui, nasikia ati amepass. Ati hayuko. Pole pole man. Nasikia alikuwa mgonjwa. Mi huyo ndo yeye najua tu. Mi si huyu simjui, hatujawahi interact. Siwajui. Sawa, siwajui guys, simjui. But pole pole kwa familia yake. She's so young. Naona bado alikuwa mtoto mdogo bado. Naona bado ni mtu mdogo. Na alikuwa ako na followers wengi. Sasa utaona hiyo, unaona hiyo post amepost, utaona itafika half a million views. Sasa iko 17K. Itafika half a million. Mtu akidedi man, kila mtu anakuja kuvisit page yako.
Hello guys, hope mko poa. Ya, nimekuja hapa kuconfirm tu kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia about Milly Milly, ama kuna wengine wanamjua kama Milly wa Doc. Ni dadangu, ni dada yetu mkubwa, mimi ni mtoto wa nne na kuna wengine wananifuata, yeye akiwa alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilipofanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mpango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
We wadaku, ikwetu ni story ya jaba, ikwetu ni ajaba. Ati Milly the Doc wife client wangu ameenda wapi? Client wa Senje ameenda wea? Milly the Doc wife. Kwa sababu ama Milly anataka kutrend, ama Milly anataka kutrend, juu nimekaa siku mingi bila kumfuatilia maisha yake. Ati amekufa aje? Kama Milly amekufa, yule mwanaume mwenye ako na Milly akuja explain kwa nini alipiga mtoto mwenyewe kwa tumbo teke. I have a lot, niko na mambo mingi sana ya kusema. Niko na mambo mingi sana ya kusema.
Huyu mwanaume wa pili huyu. Na Milly we pia nilikwambia kwa kina ndoa toka. Milly nikakwambia toka kwa kina ndoa. Hausikii. Milly toka kwa kina ndoa. Hausikii. Tunakupatia ushauri, unaona sisi ni watu wa vitina. Sasa ona. Ikwetu ni jaba. Ikwetu ni jaba. Mimi siwezi kusema at rest in peace. Milly ni client wangu. Milly is my business. So siwezi kusema ati Milly that no, we wacheni stories za jaba. Mimi nafungua tu ati Mwiti, ati confirmed, ati Nakuru. Ai, hapana. Wacheni jokes bwana. Hii ni uongo. Hii ni uongo wa daku.
Na cheki Milly wa Doc amegenya. Saizi vile tunabonga, hiyo ni story yenye iko confirmed. Cause of death yake hadi saizi haijajulikana, so itakuanga tu ni shughuli ya kufanyiwa postmortem, alafu ndio saa watu watajua nini ilimfanyikia. Lakini saa mazee penye ngori iko ni ati already alikuanga amesha predict that atakuja kugenya soonest. So mazee saa hapo ndio penye wasee wanapata kujua namna gani, na watu kwanza wameshtuka. Naona tu hapa hivi rounds kwa mnetu watu wanaulizana ni namna gani, namna gani. Condolences pia na cheki zimekwanga zinakuja kwa wingi, lakini pia saa penye nacheki pia kuna ngori ni ati ako na mjunior wake dem, lakini saa pia penye kabisa noma iko ni ati pia kuna Doc, na Doc sasa unasikia anaitwa Milly wa Doc, unacheki. So huyu Doc inasemekana ni mpoa wake wa pili, na Milly mwenyewe pia nimekwanga na cheki videos akisemanga alikwanga na mistreatingi, pia kuna madawa alikwanga anampatianga, but history yote so far so good vile iko, itakuanga tu ni kungoja kujua ni namna gani na nini ili happen. Family itakuanga inapatiana much more information on vile watu watakuanga wana celebrate life yake na pia shughuli za mazishi hapo hivyo afterwards. But rest in peace Milly wa Doc mazee, kutoka hapa Mtaani TV.
Sindakira, sijanyamaza.
Ngoja kwanza waingie ndio. Asanteni sana kwa kutupatia therapy na tumetengeneza barabara.
Na mrudi tena.
Na mrudi tena. Sasa wacha tutembee twende zetu. Hapo ndo tumemaliza.